Baada ya kulala seli usiku kucha kwenye kisa ambacho wengi wao waliona kuwa kinaya cha maisha yao, Jumanne ikawadia na zaidi ya magari 10 ya makachero yakaegeshwa nje ya kituo cha polisi cha Muthaiga kuwasubiri. Na baada ya muda mfupi magari hayo ya hadhi yakapata kazi. Washukiwa 20 wa sakata mpya ya NYS wakaingizwa mmoja baada ya mwingine. Kuna wale waliosafiri hapa na familia zao, ikiwa ni pamoja na watoto wachanga ambao hawakujua sababu ya kubadilika ghafla kwa mazingira yao. Pengine wasifahamu yaliyowasibu wazazi wao, huku tabasamu finyu zikionekana nyusoni mwao. Safari ya kutoka kituo cha polisi cha Muthaiga ikawa sawa na msafara wa mtu mashuhuri. Honi na ving'ora vya magari ya polisi zikisheheni angani.
Twende, twende, twende.
Hawa walikuwa njiani kuelekea mahakama kuu ya Milimani kujua hatma yao dhidi ya mashtaka ya ufisadi na utumizi mbaya wa mamlaka. Hatimaye safari yao ikifika tamati kwenye jengo hili la mahakama. Kwa wakati fulani, maafisa wa ngazi za juu serikalini akiwemo mkurugenzi wa shirika hilo la NYS aliyejiondoa ofisini kuruhusu uchunguzi Richard Ndubai na Wakenya wengine wa hadhi ya kawaida wakivishwa pingu mmoja baada ya mwingine. Ndubai kwa wakati fulani akikosa kusadiki kwamba yeye sawa na wengine ni mshukiwa wa uhalifu na alifaa kutiwa pingu. Akasita sita na kukataa kutiwa pingu, ila mwisho akalegeza kamba kwa kukubali mkono wa sheria. Washukiwa hao 20 wakiingia mahakamani tayari kusomewa mashtaka yao na kusubiri yaliyokuwa yakiwakabili. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.